Kwamba sasa ili watu waende njia moja kwamba lazima kuwepo na makubaliano ambao sasa ni mapatano, kwamba hawawezi kwenda pasipo mapatano. Na tukaona kwamba Yesu alikuwa akijichanganya kwa watu ambao hawamjui Mungu, lakini yeye hawakufanyika kugeuzwa kuwa kama wao, lakini yeye alikuwa anawageuza, kwa maana kwamba walikuwa tayari wanapatana naye kumfuata kuwa wafuasi wake. Sasa sijui kwa watu wa leo unawaambia nini kwamba kuhusu habari hii ya mapatano, kwamba Yesu kama mpatanishi kwenye maisha yao?
Okay. Kulijibu hilo swali moja kwa moja, nampenda sana Mtume Paulo.
Ndio.
Unajua Paulo ameongea vitu vingi na kikiwemo hili swala la upatanisho.
Ndio. Ndio.
Katika nyaraka yake moja kwa Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20, wa 19 na 20 anasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Hiyo ndo point nilikuwa nataka niongelee kwamba naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Neno la
Maanake sasa hivi baada ya mtu kuwa amekombolewa, amepatanishwa na Mungu, yule mtu analo jukumu sasa la yeye kuwapatanisha watu wengine, na ndio maana Kristo anasema kwamba mtasamehe dhambi. Maanake ni nini? Ni kwamba unalo neno la upatanisho ndani yako.
Ndio.
Kwa wewe mtu ambaye umeshapatanishwa na Mungu, wewe ndo unalo jukumu kwamba ukawafanye watu wengine kuwa wanafunzi. Tatizo ni kwamba mpaka sasa hivi Mr. Pearson, watu hawaelewi nini maana ya uokovu na nini maana ya kupatanishwa na Mungu. Wametemu uokovu kama ni dini au ni tabia fulani, lakini uokovu ni mpango maalumu wa Mungu, ni mpango maalumu wa kumleta mwanadamu kwa Mungu. Kwa kama ulimwengu ukitoka katika hili wimbi, ukitoka katika hili giza la kutotemu wokovu kwa namna hii, ninakuhakikishia kwamba watu wote watampokea Kristo na watu wote tutalikamilisha kusudi la Mungu kwamba kurudi katika zizi kama sisi ambavyo sasa hivi tunajivunia kwamba tupo zizini.
Amen. Basi nashukuru sana mpenzi mtazamaji, kama tulivyojifunza moja kwa moja kutoka hapa Pearson TV, tumejifunza ishu ya mapatano. Yesu Kristo ni mpatanishi wetu. Wewe umekubali leo kuwa mpatanishi, kupatanishwa na Yesu ili ulisi ufalme wa Mungu? Endelea kufuatilia masomo mbalimbali ambayo yanatoka hapa Pearson TV, nami mtangazaji wako Pearson TV. Asante sana mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana. Mpaka wakati mwingine, Pearson TV. Asante.